Vita mpya imeibuka kati ya Lukamba Official kutokea katika lebo ya WCB pamoja na Jabulanti ambaye yuko katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa mwisho wa siku bana, issue imekuwa ni kubwa sana baada ya kuonekana kabisa Lukamba Official kutokea WCB design fulani kama alikuwa ameingilia hii issue kati ya Harmonize pamoja na Paula Kajala, of course pale ambapo anamhusisha pia mtu mzima Vanny Boy. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Lukamba kama ameingilia kati. Kwa hiyo Jabulanti bana akasema kwamba isiwe kesi, mbona kile ambacho unakiingilia hiki kitu hakikuhusu, alafu design fulani kama huu mchongo na wahusu sana mabosi zetu. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana kabisa mtu mzima Lukamba aliingilia, Jabulanti akasema kwamba isiwe kesi, akaanza pia naye kuanza kumrushia maneno mtu mzima Lukamba. Mwisho wa siku pia ugomvi ukahamia kwao, na hii issue bana imekuwa ni kubwa sana ukihusisha bana, miongoni mwa issue ambazo ziliwahi kuwahusisha watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii ni hii issue ambayo Harmonize pamoja na Paula Kajala bana. Hii issue imekuwa ni kubwa sana ambayo imeteka watu wengi sana, na mwisho wa siku watu wengi sana wamejikuta wakijiingiza kwenye ugomvi ambao labda kwa namna moja ama nyingine hawakustahili pia kuingia katika ugomvi huo. Hasa kile ambacho amekiandika mtu mzima Lukamba anaonyesha kabisa bana amekasirishwa na amekerwa sana na kile ambacho ameandika mtu mzima Jabulanti, lakini pia kile ambacho ameandika pia Jabulanti inaonekana kabisa hapa kile ambacho alikiandika mtu mzima Lukamba, anaona kama Lukamba kazingua sana sana sana. Sasa mchongo ni kwamba ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Jabulanti kupitia IG yake, na hii ameandika baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Lukamba kama ameingilia sana ugomvi kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Vanny Boy. Sasa kupitia page ya kwake Jabulanti ameandika kama hivi: mdogo wetu unaongea sana ujue, alafu unadhani kama watu hawawezi kuwajibu au tambua kuwa umemzungumzia bosi wangu, alafu mimi najiuliza unatoa wapi ujasiri wa kumwongelea vibaya mtu ambaye hamjakwaruzana na umfikii kwa lolote. Je, alishawahi kukukosea kwa lolote? Hasa kwa kivipi kikufanye umwongelee vibaya mtu mzima Tembo? We Lukamba videographer, njoo upambane na Jabulanti videographer mwenzako. Hao mabosi zetu tuwaache na vita vyao, usiingilie vita isiyokuhusu. Fanya kazi yako, achana na mambo yasiyokuhusu. Hichi ndicho ambacho amekiandika Jabulanti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ukawaacha watu wengi sana njia panda kwa kile ambacho alikiandika. Inaonekana kabisa vita imekuwa kubwa kinoma noma, na hii vita bana, na sijui ni nani ambaye anaweza kuingilia hii vita na kuimaliza vizuri kabisa, kwa sababu pande zote mbili sasa hivi zimekuwa kama zina ugomvi mkubwa kinoma noma. Na mwisho wa siku bana, Lukamba naye kupitia Instagram page yake akajibu kama hivi, akaandika: mdogo wangu Buja, hata mkae familia nzima haniwezi mtu, usisahau kuwasha taa. Hili ndicho ambacho alikiandika Lukamba Official kupitia akaunti yake kwa majibu ama kujibu kile ambacho alikizungumza mtu mzima Jabulanti kupitia Instagram page yake. Mpaka sasa hivi mambo ni mengi kinoma noma, alafu muda ni mchache kupitia ukurasa wa Instagram, na mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kuhappen. Vita imekuwa ni kubwa kinoma noma, na pia Jabulanti naye akaona kwamba isiwe kesi. Kwa mara nyingine pia akaingia pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, akatulia, akafikiria mara mbili mbili, ni mjibu vipi huyu Lukamba, mbona design fulani kama anazingua sana kwa kile ambacho anaendelea kukiandika kupitia Instagram page yake. Sasa pia Jabulanti akasema kwamba isiwe kesi, akaingia pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika pia hiki ambacho naenda kukusomea right now. Ameandika kama hivi: msijisaulishe, mimi ndio videographer wa kwanza kufanya video na za msanii anayefanya naye kazi zaidi ya mbili, alafu ni official kabisa, na mimi ndio videographer wa kwanza kuonekana kwenye video ya msanii wake anayefanya naye kazi. Hapa tubishane kuhusu utendaji wa kazi na sio umaarufu uliokuwa nao wala followers uliokuwa nao. Cause kama umaarufu, kila mtu ana umaarufu wake kwenye engo yake, alafu umaarufu na utendaji wa kazi ni vitu viwili tofauti. Tuelewane jamani. Hichi ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Jabulanti kuonyesha kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana, na kile ambacho alikiandika anamaanisha kwamba yeye ni mtu wa kwanza kabisa kufanya kazi na Diamond Platnumz akiwa kama videographer, na yeye alikuwa ni wa kwanza kabisa, na ile video bana ilikuwa ni video official kabisa. Na hii yote ni mtambo kwa ajili ya kumtambia mtu mzima Lukamba kwa kile ambacho Lukamba anaendelea kujinadi sasa hivi. Kama unavyojua bana, Lukamba Official yuko katika lebo kubwa, lebo ya Wasafi, lakini pia ni videographer, msanii mkubwa sana, anamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii vita bana imekuwa ni kubwa sana mpaka kufikia hatua ya hao mavideographer wawili kati ya Lukamba pamoja na Jabulanti kutokea Konde Gang Music Worldwide kugombana, na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka sasa hivi Hatima ya vita hii haijulikani bana, nani ataimaliza ama nani anaweza akashikilia kijiti cha kusema kwamba hii vita anaweza kaimaliza, kwa sababu mpaka kwenye watu ambao wanafanya kazi na mabosi zao wameona kwamba wamegombana, basi nao wakaamua kuingilia kwenye hili sakata zima. Sikiliza, hii ni zaidi ya story, umesikiliza pia kupitia KIM Media na kuitazama, si ndiye? Pale ambapo utakuwa umeitazama alafu unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha na subscribe, na unaweza kujiuliza maswali mengi sana, why ni subscribe? Pale ambapo utakuwa umesubscribe bana, utakuwa unapata nafasi nzuri ya kuwa kwanza kabisa kutazama video zetu ama kupata mwendelezo wa kutazama video zetu kali kabisa, exclusive story, umbea wote mkali. Kwa mara ya kwanza kabisa unapata nafasi nzuri ya wewe kutazama, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, alafu kirahisi, yani alafu laini kama unanao, si ndio? Kupitia KIM Media. Alafu pia hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma, si ndio? Mwaka huu hapa 2021 kila siku waga tunajuzana kusema kwamba sio mwaka wa uchoyo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hakikisha kile ambacho wewe unakitazama umshtue mshikaji wako pia apate nafasi nzuri ya kukitazama kupitia KIM Media. Asante sana kwa time yako nzuri kabisa kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers. See you next time. Bye bye.